Tumsifu Kristo Yesu, mtu wa Mungu. Jumapili nyingine tena Mungu ameweza kutufikisha siku hii, masaa haya tukiwa wazima, mimi na wewe. Ningetamani kuzungumzia kuhusu maisha ya mtu. Mtu wa Mungu, maisha yako na uhusiano wako na Mungu. Nimeyasema hapo awali kupitia video zangu na nitazidi kuyasema tena siku ya leo, kwamba mtu wa Mungu, chukua nafasi katika maisha yako, chukua nafasi ukaketi chini wewe binafsi, ukajiite mkutano, ukajiulize maswali endapo maisha yako na uhusiano wako na Mungu uko dhabiti ama unaishi maisha kama wengine wanavyoishi. Are you living a life within the confines of the Lord, or are you just living like any other person? Jiite mkutano, ukajiulize maswali endapo unaendana, maisha yako yanaendana na jinsi Mungu anataka kuhusu wewe, ama unaishi tu kwa sababu kuishi kupo. Je, mtu wa Mungu, vile vitu ambavyo unavifanya katika maisha, are you doing things that zinamfurahisha Mungu ama unaishi ukitenda vitu ambavyo vinakufurahisha wewe? Therefore, mtu wa Mungu, siku ya leo ninakuomba. Ninajua wengi mko nyumbani kwa sababu ni Jumapili, siku ambayo watu hawaendi kazi. Chukua muda wako, kaa chini na Mungu wako, jitazame, ukaanza kujiuliza maswali, ukajiulize, haya maisha ninayoishi, je, yanamfurahisha Mungu? Am I really in the correct place, in the right place? Am I doing the right thing? Je, ninamfurahisha Mungu kwa haya maisha ambayo ninaishi? Endapo utajiuliza maswali ukagundua kwamba vile vitu ambavyo unavifanya na yale maisha ambayo unaishi hayamfurahishi Mungu hata kidogo, basi huo ni mwanzo mpya. Anza kuyabadilisha maisha. Andika chini vile vitu kwa moyo wako, vile vitu ambavyo umevifanya ambavyo kwa kiwango kingine waona kwamba havistahili, havimfurahishi Mungu. Tubu kwa Mungu kutoka moyoni mwako, yabadilishe maisha ukaanze kuishi sasa. Kwa maana ukiwa katika dhambi, ukitenda dhambi, ukitukuza shetani through things that we do, huwa hauishi, bali kuna mtu anayemiliki maisha yako ambaye ni shetani. Mtu wa Mungu, tubadilishe maisha na tuanze kuishi. Ninawaomba tu watu wa Mungu, siku ya leo Jumapili hii tukaitumie katika kuwaza na kujiuliza maswali endapo twaishi kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu ama tunaishi tu kama wengine wanavyoishi. Dunia imegeuka. Dunia sio kama ya zamani. Maisha ni mafupi. Before you know it, you are old. Before you know it, umekufa. The youths are really losing their lives because ya kukosa dira, kukosa mwelekeo. Na laiti wangeketi chini wakajiuliza, tunaishi maisha gani haya? Which kind of life are we living? Are we living a life that insinuates that there is the presence of the Lord? Tunaishi katika uwepo wa Mungu ama tunaishi tu jinsi wengine wanavyoishi? Na eti tunajiita sisi ni Wakristo, twamjua Mungu. Hatumjui Mungu hata kidogo. Therefore, mtu wa Mungu, you have all the time today. Keti chini ujiulize maswali kulingana na maisha yako. Wewe ndiyo unajua maisha yako. Anza kunakili baadhi ya yale mambo ambayo unayafanya, ambayo kwa kiwango fulani ukiketi chini nafsi yako ndani ya kusuta kwamba unakosea, ukabadili mwelekeo wa maisha yako so that you live a meaningful life. Usije kuishi a wasted life. Before you know it, you are gone. Mtu wa Mungu, heri mwanzo mbaya na uwe na mwisho mzuri kuliko kuwa na mwanzo mzuri ukaja kuwa na mwisho mbaya, a bad end. Therefore, a good beginning won't count for any reason whatsoever. They will only look at the end. Ulimaliza vipi? Siku ya leo, mtu wa Mungu, nimekurai tu, mtu wa Mungu. Keti chini, waza kwa ndani, ujiulize kama hivyo vitu ambavyo unavifanya, the life you are living, does it please the Lord? Am I in any way in connection with my Lord? Is my connection with the Lord strong or is it weak? What am I doing that weakens my relationship with the Lord? And what am I supposed to do that will strengthen the relationship between me and my Lord? Hayo maswali nimekuachia mtu wa Mungu, jiulize. Tukifika jioni kukuja live ingine, huo umepata majibu ya yale maswali ambayo umejiuliza. Na sote tutubu, sote tumrudie Mungu na tuamini katika Mungu. Let's not allow our ego, our pride, our desires control us. Tumkaribishe Yesu katika maisha yetu. Tukiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kutoka kwa ndani, na tuanze kuishi maisha. Ujue mtu wa Mungu, kama hauna Kristo katika maisha yako, mtu wa Mungu, hauishi, you are not living. Upo upo tu. Na endapo utampokea Kristo Yesu na uanze kuishi maisha ambayo yanamfurahisha Mungu, vitendo ambavyo kwa kiwango kingine vitakusongesha karibu sana na Mungu, utaanza kuyaishi maisha. You will not live a wasted life. That is my encouragement today. Watu wa Mungu, it's a good Sunday. Mungu ametupa uhai, therefore let's use it. Tusije kuitumia vibaya, tusije kuiharibu ikaenda wasted. Mubarikiwe watu wa Mungu.